Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Kipindi hewani ni Reli na Matukio. Mwenyeji wako, dereva wako naitwa Beni Monantala. Mtazamaji, pamoja na mambo mengine ambayo tutakwenda kuyaona, lakini leo kipindi chetu kitaanza hapa umbali wa kilomita 90 kutoka Dar es Salaam, wanapaita Kwala. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, nipo ndani ya bandari kavu, bandari ambayo imeanza kufanya kazi kwa hatua za awali, ambapo tumeshuhudia treni ya kwanza kabisa ikiwa imebeba makontena imetoka bandari ya Dar es Salaam na kuingia katika bandari hii kavu. Mtazamaji, je, ni yapi yamefanyika ndani ya bandari hii ama tutakwenda kunufaika vipi shirika la reli, bandari na taifa kwa ujumla? Naitwa Beni Monantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Karibu mtazamaji. Sasa imerahisishwa kuwa wa kisasa na mjanja. Pata tiketi yako kwa njia ya mtandao. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Mtazamaji, tuanze sasa kipindi chetu. Kama unavyojua, serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ikiwa katika sera yake ya hapa kazi tu, imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa bandari kavu ya Kwala kwa ujenzi wake kufikia zaidi ya 70%, ambapo treni za mizigo kutoka shirika la reli Tanzania TRC zimeanza kupeleka shehena za mizigo ndani ya bandari hiyo. Bandari hii ya Kwala ipo mkoani Pwani, eneo la Kibaha, ikiwa ni umbali wa kilomita 90 kutoka jijini Dar es Salaam kupitia njia ya reli, lakini ikiwa ni umbali wa kilomita 15 kutoka ilipo barabara ya Morogoro, eneo la mizani ya Vigwaza. Huku mradi huu ukiwa umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 35, fedha zote zikiwa zimetolewa na serikali ya Tanzania. Eneo lote ambalo linatazamiwa kujengwa bandari kavu lina ukubwa wa hekta 500, lakini kwa sasa ni takribani hekta 120 zimeanza kutumika katika hatua za awali, ikiwa ni pamoja na kuzungushia uzio kwa ajili ya matumizi. Umuhimu wa bandari hii kunatajwa kwamba kutasaidia kupunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam ambayo kila siku hupokea mizigo kutoka mataifa mbalimbali. Lakini pia bandari hii kavu itasaidia kulinda barabara zetu ambazo zimekuwa zikiharibiwa na magari yanayobeba mizigo mkubwa na hivyo kusababisha uharibifu kwenye barabara hizo. Bandari hii kavu itasaidia kuleta mwingiliano wa watu katika mji huu wa Kwala sanjari na kukuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa wananchi wanaozunguka mradi huu. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, Mhandisi Deusdedit Kakoko, anasema ifikapo mwezi wa 7 bandari hii itaanza kufanya kazi rasmi. Sasa mtazamaji, hafla hii fupi ya kushuhudia treni ya kwanza iliyobeba shehena ya makontena imehudhuriwa na naibu waziri kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, pamoja na viongozi mbalimbali kutoka mamlaka ya bandari Tanzania TPA na hata wale wa shirika la reli, lakini pia hata mkandarasi Suma JKT ambaye amewasili katika eneo hili la Kwala kwa kutumia kiberenge cha shirika la reli,
Weza kusalimiana pale na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani, lakini pia tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona.
ambapo Reli na Matukio ikataka kusikia neno kutoka kwa naibu waziri Nditiye juu ya manufaa yatakayopatikana kutokana na uwepo wa bandari hii kavu ya Kwala.
Ya, nashukuru sana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazuri sana ya kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari wanakuwa na bandari kavu kubwa yenye uwezo wa kubeba na kuhifadhi mizigo mingi sana. Lakini pia sasa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Wamefanya kazi nzuri sana. Wamefanya kazi nzuri ya usimamizi hapa. Mimi nilikuja mwaka juzi hapa, hapa palikuwa ni poli, poli kabisa, na kulikuwa na mabwindi na madimbi makubwa sana mengi sana ya maji. Lakini uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa sana, na sasa tunaweza tukajivunia kwamba tuna sehemu ambako mizigo yetu ambayo ilikuwa inaonekana nyingi sana Dar es Salaam pale inaweza ikaja hapa ikawekwa na ikahifadhiwa vizuri na kutengeneza mazingira ambapo sasa wadau mbalimbali wataweza kuja hapa kwa ajili ya kuja kuchukua mizigo yao wakitokea hapa. Leo hii nimeshuhudia uzinduzi wa safari za treni yetu kutoka bandarini ikiwa na mabehewa 20 yenye mizigo zaidi ya kontena 30 Ambazo zimekuja hapa Kwala. Hii ni hatua moja kubwa sana. Nipongeze pia shirika la Reli Tanzania. Limejenga reli ya kisasa kabisa, mita gauge yenye uwezo mkubwa, lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba miundombinu hii imejengwa na Watanzania, wahandisi wa Kitanzania. Hiki ni kitu cha kujivunia sana. Tutakapoendelea kujenga miundombinu hii humu eneo humu kwenye bandari ya Kwala, bandari kavu ya Kwala, hatutategemea tena kupata wataalamu kutoka nje ya nchi. Tutatumia hawa hawa waliopo. Na ukumbuke kwamba bado tuna miundombinu ya reli ambayo tutaendelea kuifanya. Humu ndani humu tutakuwa na zile ICD ndogo ndogo nyingi sana za watu wa kawaida ambazo tutategemea waziweke humu ndani, na zote zitapitiwa na reli ambayo itajengwa na TRC kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo kiuchumi tumepiga hatua moja kubwa sana.
Mtazamaji, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya bandari Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema kuwa shirika la reli nchini TRC hivi sasa linafanya matengenezo ya vichwa 7 vya treni katika karakana ya reli iliyopo mkoani Morogoro, ambapo vichwa hivi 7 vitafanya kazi ndani ya bandari hii kavu ya Kwala.
Na hii ndio treni ya kwanza kuingia hapa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, capacity ambayo tumeweka mpaka sasa hivi tunaweza tukaingiza treni za mabehewa 20 20 wagon zile. Lakini containers zinaweza kuwa zaidi kwa sababu tunaweka mbili mbili sehemu zingine. Tuna container zaidi ya 30 tumeingiza hapa. Lakini tunaweza tukapanga treni kama hizi zenye urefu treni 5 humu ndani. Kwa hiyo kwa capacity ya kuanzia nafikiri iko sawa, lakini tuna option vile ya kunini ya kuweza ku expand zaidi, kuongeza, kwa sababu bahati nzuri tunajenga sisi wenyewe. Nilisema vile vile kwamba standard gauge tutaingiza hapa. Kwa hiyo tutakuwa na standard gauge ina service hii dry port, tutakuwa na reli yetu ya sasa hivi na service hapa. Na ujue tuna ukarabati mzuri sana wa kutoka hapa mpaka mjini. Kwa hiyo hii reli yetu hapa ni nzuri sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari na tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kwa wenzetu wa TPA. Ujue sasa hivi tunatengeneza vichwa, tutakuwa na vichwa 7 sasa hivi kwa ajili ya kazi hii. Tunafanya refurbishment Morogoro. Kwa sisi kama TRC tuko tayari na hii kazi. Na kama nilivyosema, hii kwetu ni biashara na tutaifanya kwa karibu sana. Na tunafanya kazi kwa karibu sana na TPA, na sio tu hapa Dodoma, tutakuwa na dry port nyingine na sehemu zingine ambapo tutakuwa na dry port Isaka, tuko pamoja na TPA.
Na labda nikukumbushe mtazamaji, vichwa hivi 7 vipo katika karakana kuu ya reli mkoani Morogoro na kazi ya kuvifufua inaendelea vizuri. Ngoja kidogo nikupitishe ndani ya karakana yetu uweze kuviona vichwa hivi.
Kwa taifa letu Tanzania, kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Naam mtazamaji, eneo hili la bandari ya Kwala kwa sasa lina uwezo wa kuchukua makontena takribani 500 na kazi ya ujenzi wa bandari hiyo ikiwa imefikia zaidi ya 70%. Sasa reli na matukio inaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Mhandisi Deusdedit Kakoko, ambaye anasema watahakikisha mradi huu unamalizika pindi ifikapo mwezi wa 7.
Kwa upande wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, mliona tulikuwa na wajumbe wa bodi wakiwa na mwenyekiti. Letu la kusema tu kwamba tunaendelea kuhakikisha hii kazi inakwenda kuimaliza katika muda uliopangwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali kupitia wizara. Hili eneo lazima lianze kufanya kazi mwezi wa 7 rasmi, lakini tutaendelea kuleta haya makasha au makontena kuhakikisha kwamba yanapatikana wakati tutakapokuwa tunaanza biashara ya kuyatoa, yawe yako tayari ya kushughulikia, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha bandari inakuwa tupu.
Mtazamaji, eneo hili unaloliona katika picha zetu za juu lina ukubwa wa hekta 60, lakini hekta 5 ni zile za kuanzia. Humu ndani kuna mali kama ambavyo unashuhudia, makontena haya yana mali. Ulinzi na usalama ni jukumu namba 1 ambalo limepewa kipaumbele. Mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani, Injinia Evarist Ndikilo, huyu hapa.
Litakuwa ni mwingiliano mkubwa sana wa wananchi, yes, wa watu, yes, wa aina mbalimbali. Hilo moja. Lakini pili, litakuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo lazima tuyafanye sisi katika mkoa wetu wa Pwani ni kuhakikisha kabisa kwamba kunakuwa na ulinzi wa uhakika wa raia na mali zao katika eneo hili. Hata mimi kama mkuu wa mkoa na ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Moja ni kuhakikisha kabisa kwamba hapa kunakuwa na vyombo vya dola vinafanya kazi yake kikamilifu. Maana yake ni kwamba kutakuwa na jeshi la polisi litafanya kazi yake kikamilifu hapa. Najua kuna RPC yes, ambaye ni wa bandari sawa sawa, yes, lakini pia lazima ashirikiane pia na RPC wa mkoa wa Pwani ili kuona kwamba hali ya amani na utulivu katika eneo hili inaendelea kuwa vizuri sana.
Mtazamaji, Focus Makoye Sahani ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka TRC ambaye anatuhakikishia namna shirika la reli lilivyojipanga kubeba mizigo mbalimbali kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuja hapa Kwala.
Hii tumeleta leo ni treni ya kwanza ambayo ina behewa 20, ina kontena 34 za futi 40 kontena 6 na za futi 20 ni kontena 28.
Tumejipangaje kama shirika la reli hasa kwenye operation?
Tumejipanga vizuri kwa sababu kuna vichwa ambavyo tunavitegemea kutoka Morogoro kwa ajili ya kazi hii na kuna mabehewa mapya 44 kwa ajili ya kazi hii.
Ndugu Henry Machoke ni mkurugenzi wa biashara shirika la reli. Yeye anatoa rai kwa wananchi mbalimbali nchini na wafanyabiashara kuchangamkia fursa hii ya kusafirisha mizigo yao kwa kutumia usafiri wa treni.
Lakini kikubwa nachotaka niwaambie Watanzania wote kwamba hii ni fursa, sio tu kwa wananchi wa hapa Kwala, lakini kwa Watanzania wote, kwa sababu mzigo ukifika Kwala hapa ni bandari kama vile ilivyokuwa bandari ya Isaka, kama ilivyokuwa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo maana mzigo umesogezwa, na hii itasaidia sana katika utunzaji wa barabara, kwa sababu sisi kama watu wa treni tuna uwezo kubeba mzigo mkubwa sana kwa wakati mmoja, tani 800, tani 1200 kwa wakati mmoja, sio mzigo mdogo ambao sasa hapo maana kama tani 800 ina maana unazungumzia malori kama 113 kwa wakati mmoja sisi tunaweza kubeba. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo.
Habari njema mtazamaji hapa ni kuwa mji huu wa Kwala upo mbioni kupata hadhi ya kuwa mamlaka kamili ya mji mdogo kutokana na fursa mbalimbali za maendeleo kama hizi. Mfano, Reli na Matukio imeshuhudia baadhi ya wananchi ambao hawakutegemea kukutana na mradi huu mkubwa katika eneo hili. Reli na Matukio inazungumza na Yohana Makailo ambaye ni mkazi wa eneo hili la Kwala. Hebu tuambie Masai, nini kimekufurahisha? Tumeona umefurahi sana.
Hii chombo, hii gari kubebwa na ingine hii na kuweka kama box, ananyanyua kama box. Sasa ni kitu ambaye nimeshangaa sijawahi kuona. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuona, kwa hiyo nimefurahi na imekuwa mshangao kidogo, na nikaona kwamba hii ni kazi kubwa na ni muhimu sana.
Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba ndani ya bandari hii ya Kwala reli ya mita gauge ama reli yetu ya zamani imekwisha ingia, lakini pia hata mara baada ya ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR, ujenzi wake ambao umefikia zaidi ya 77%, pindi tutakapokamilika basi nayo itaingia humu kwa ajili ya kushusha na kupakia mizigo. Huyu ndiyo John Pombe Magufuli. Mtazamaji, tupate maneno kidogo. Nitakaporejea tutafunga safari kutoka hapa Kwala mkoani Pwani kuelekea reli ya Tabora Mpanda kuangalia juhudi ambazo zinafanywa na wahandisi wetu wazawa katika kuhakikisha wanarejesha mawasiliano ya njia ya reli mara baada ya kusombwa na maji yaliyojaa katika mto Ugala. Usitoke mtazamaji, endelea kuwa hapo hapo. Sasa imerahisishwa kuwa wa kisasa na mjanja. Pata tiketi yako kwa njia ya mtandao. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Naam mtazamaji, asante. Tunaendelea na kipindi chetu cha Reli na Matukio. Sasa tumefika moja kwa moja katika eneo hili la mto Ugala. Mto huu mtazamaji unaunganisha mikoa miwili, kwa maana ya mkoa wa Tabora lakini pia na mkoa wa Katavi. Wananchi wa maeneo haya hawawezi kuvuka bila kupita kwenye mto huu kwa maana ya reli mtazamaji. Sasa kilichopelekea ni kwamba mto huu ulijaa maji. Maji yalivyojaa yakapeleka kukata tuta la reli na hivyo usafiri kusimama kwa mikoa yote, upande wa usafiri wa mizigo lakini pia hata abiria. TRC, shirika la reli Tanzania TRC, ikitumia wahandisi wake wazawa wakaingia kazini usiku na mchana, wakachapa kazi kuhakikisha kabisa kwamba njia hii inarejea kama kawaida na usafiri unaendelea. Sasa ninayo mengi nimekuandalia mtazamaji, usitoke. Mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja, endelea kubaki hapo hapo mtazamaji.
Sasa imerahisishwa kuwa wa kisasa na mjanja. Pata tiketi yako kwa njia ya mtandao. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Naam mtazamaji, sasa nimerejea nikiwa hapa katikati ya mikoa miwili, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Katavi, lakini pia nipo katikati ya mto Ugala, mto ambao unasifika kwa kuwa na mamba pamoja na viboko, lakini sio vitisho kwa wafanyakazi wetu wa shirika la reli. Wameweza kuhakikisha kabisa kwamba wanapambana usiku na mchana ili kuweza kurejesha njia hii. Nazungumza hapa na mhandisi ambaye huyu anaisimamia kazi hii, Mhandisi Matthew, jitambulisha kufahamu mtazamaji akujue.
Kwa jina naitwa Gilead Matthew. Ndio nayesimamia mradi huu kuhakikisha njia hapa inarudi. Tuna linki njia kutoka Kaliua mpaka Mpanda.
Hebu tupatie kidogo picha. Kazi ilianza lini na nini kikubwa kwa kinafanyika hasa mpaka tumefikia hapa tulipo?
Kwanza tulianza na kumobilize mitambo ambayo unaiona hapa. Mitambo hii imekuja kwa njia ya treni mpaka hapa. Baada ya kuingiza mitambo, tumeanza kusuka gabioni na kuanza kutumbukiza tarehe 22. Kwa hiyo kazi inaanza kusuka gabioni, kuiunganisha lipatikane boksi. Baada ya kuunganisha boksi, tunalipeleka kule. Tumeanzisha kware moja kilomita 6 kuanzia hapa kule Mkaka kilomita 102 kwa 5. Ikishafika kule inajazwa. Ikishajazwa,
Labda ungetusaidia hapo, gabioni ni nini na inajazwa nini ili mtazamaji aweze kuelewa pia.
gabioni ni waya ambazo zimesukwa kiutaalamu, linakuwa kama kapu la square mita 2. Kwa hiyo mawe yanapangwa mle kiutaalamu na kujazwa mawe. Yakisha kuja tunajaza kwenye mabehewa reki nzima. Ninaposema reki nina maana mabehewa haya ya wazi ambayo ni train kutoka engine mpaka. Tukishafikisha hapa tunayaingiza. Wakati huo tunakuwa tumeshatanguliza kreni. Ile kreni ndio inayo uwezo wa kunyanyua gabioni moja nzima na kuitumbukiza mtoni. Tunaanza kujenga kwa mpangilio ndani ya maji. Na ujue mto kakadiri ulivyojaa kuna mita 4 kutoka usawa wa maji mpaka kufika ardhi chini ya maji. Alafu baada ya usawa wa maji kuna mita 2. Kwa hiyo tuna jumla ya mita 6 hapa. Tunapanga, tunapata upana wa reli, tunatandika reli. Tukishapata paneli moja tunatandika reli, treni inasogea na kreni inasogea. Ndio tunasonga mbele.
Na tumeambiwa kwamba kipande ambacho kiliharibiwa ni karibu mita 120. Mpaka sasa zimebaki mita ngapi kuweza kumaliza kazi? Lakini pia hata ukituambia asilimia ya kazi ikoje mpaka sasa, mhandisi?
Tumebakiza kama asilimia 25, 75 tunaamini tumeshafanya tayari. Kwa hiyo tunategemea ndani ya siku 2 tutakuwa tumeshavuka.
Ndani ya siku mbili basi treni zetu za mizigo na abiria zitaanza kupita hapa. Labda ungetuambia kuna changamoto yoyote kwenye kazi hii? Manake tunaona kwamba kuna mamba, kuna viboko hapa lakini kazi inakwenda vizuri tu. Changamoto zozote?
Pamoja na kuwepo wanyama hao, lakini wenzetu TANAPA tuna askari 4 hapa kuhakikisha kwamba usalama wa wafanyakazi na sisi tunaofanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo usalama upo.
Haya mtazamaji, upande wa pili kule ni mkoa wa Katavi na huku tulipo sisi ni mkoa wa Tabora. Tupo katikati ya mto Ugala. Tunaunganisha tuta la reli na kuunganisha reli ili treni za mizigo na abiria ziweze kupita. Kumbuka wananchi wa mikoa hii, hasa mkoa huu wa Katavi, wameshindwa kusafiri kwa sababu reli imebebwa na maji. Hivyo Mwenyezi Mungu akipenda, hivi karibuni usafiri utarejea. Sasa angalia namna ambavyo hizi gabion zinavyobebwa, inavyonyanyuliwa mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia. Inabebwa hapo alafu inakwenda kutumbukizwa kwenye maji. Ndani ya maji, kwa maana kwenye mto pale. Manake wanayapunguza maji haya spidi ili waweze kupata usawa mzuri, baadaye kujenga tuta la reli na kutandika reli. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja, tunauangalia mto Ugala ambao umeleta athari katika reli yetu. Naam mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kuachana na mhandisi Matthew. Sasa nakwenda kuzungumza na Matayo Donald ambaye huyu ndio mtaalamu ambaye anasuka hizi gabion akiwa na vijana ambao wapo site wanafanya kazi ya kuzisuka hizi gabion na kuzileta hapa. Atuambie kidogo wanazisuka vipi hizi gabion na zinakuwa katika ubora upi kuhakikisha kabisa kwamba zikiletwa hapa site basi mambo yanakuwa bam bam. Eh bana, karibu sana, tusimulie kazi inakwendaje, mnazisukaje hizi gabion?
Kwa kweli kazi inaenda vizuri.
Gabion kama hivyo tumetamua huko site wamesha blast mawe kwa ajili ya kuzidesign na kuzipaki humu. Kwa hiyo tunachukua hizi tunaenda nazo site, tunatengeneza hizi box kwa sababu zinakuja sio box. Tunaunda box, tunapanga mawe. Tukimaliza kupanga mawe tunafunga vizuri ndio zinaletwa hapa, zinapaki kwenye gari, zinakuja huku.
Kwa siku mnatengeneza gabion kama hizi ngapi kwa ujumla? Yaani kwa siku mnaweza kutengeneza gabion kama hizi mabox kama haya?
Maboksi tupu tunaweza kutengeneza 100 na kitu mpaka 150 mpaka 200 kutegemea na group tunapopanga. Kwa sababu kila mtu ambaye yupo site ambaye anaunda hii kuisembo inakuwa ni 10 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tukiwa na watu 20 maana tutakuwa na sembo 200. Na kuzalisha hii kupaki mawe sasa, kuipanga mawe. Tunazalisha kuanzia 105 mpaka 100 na kitu mpaka 120. Na leo tutaongezea kwa sababu watu wameongezeka. Kwa hiyo kuna crew zaidi ya 2, kuna wengine wameingia mchana, kuna wengine tulikuwa nao usiku na saizi tunarudi tena na mchana. Kwa hiyo tunategemea kupata labda kama gabion 200 hivi ambazo zitakuja site.
Kwa hiyo kwa ujumla tangu mradi umeanza tumekuwa tunaweza mpaka unamalizika, tunaweza kuwa na gabion ngapi?
Kwa makadirio siwezi kukadiria sana kwa sababu hizi ni vitu ambavyo tunatupa kwenye maji. Ningekuwa ambayo iko kwenye mita fulani tunapima, tunazungusha, tunajenga ambayo iko kwenye ndani ya shimo, tungeweza kupima mita ngapi na tutajenga ngapi.
Lakini mpaka sasa ziko ngapi? Tumezalisha ngapi gabion hizi box?
700 kwa sababu 500 tulimaliza.
Kama 700 hivi. Nashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wataalamu ambao wanahusika na uzalishaji wa hizi gabion ambazo zinakwenda kuzamishwa kwenye maji ili kuyakata maji nguvu na baadaye kuweza kutandika reli na treni kuweza kupita. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tunazungumza na wataalamu hapa ili kuweza kupata matumaini kwamba usafiri hivi karibuni unarejea. Mtazamaji, wataalamu wanasema kwamba hii ni causeway ambayo inaendelea hapa, sio ya mawe pekee bali na gabion. Na hizi gabion unazoziona mtazamaji, kwa maana ya hizo nyavu, wanasema kwamba zikienda ndani ya maji haziwezi kuoza. Kutokana na utaalamu namna ambavyo wameziweka, zina uwezo wa kuishi hata miaka 75. Kwa hiyo hapa ni imara kweli kweli. Sasa nakwenda kuzungumza na mtaalamu ambaye anahusika na zoezi la utandikaji wa reli. Kama ambavyo unajua wakijenga tuta wanatandika na reli. Tumsikize anaitwa nani jina lake. Karibu kiongozi, unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa William Yohana Kubingwa, ndio fundi reli wa eneo hili la Ugala River Genge Tano.
Haya, tuambie kwa hizi mita ambazo tumeziona hapa, kwa maana ya mita 120, tumetumia vipande vingapi vya reli?
Tumetumia vipande vya reli 10 ambapo sawasawa na mita 50.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na vipande vingapi kwa ujumla?
Hapa tunategemea kuwa na vipande kwa jumla vya mita 110. Au sawasawa na reli 11, pea 11 ambapo sawasawa na reli 22.
Nashukuru sana. Ukiwa hapa hapo, wewe umekuja lini huko bwana?
Mimi nimekuja nina takribani kama wiki 3 hivi.
Kama wiki 3.
Yeah.
Na kazi yako kubwa ni nini hapa?
Kazi yangu kubwa ni kurekebisha njia, inafunga gabioni, zinanyenyuliwa na kreni kama unavyoona, zinaenda kuweka eneo la site sehemu husika. Yeah.
Na vipi, unaionaje kazi yani kwa ujumla?
Kazi inaenda vizuri, kazi kwa kweli inaenda vizuri, kazi inaenda vizuri.
Tunategemea kumaliza kwa wakati.
Tunategemea kumaliza kwa wakati.
Sawa sawa. Basi mtazamaji wa Reli na Matukio, nikutoe hapa, nikupeleke katika eneo ambapo hizi gabion zinatumbukizwa kwenye mto. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Twende ukaangalie namna ambavyo zinatumbukizwa kwenye mto. Karibu mtazamaji. Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, na kama ambavyo unashuhudia sasa, gabion box hii inakwenda kutupwa ndani ya maji ili kuweza kuyapunguza maji kasi, na baada ya hapo kuweza kumwaga mawe na kutandika reli na hatimaye kuunganisha vipande viwili, kipande ambacho kiko upande ule wa mkoa wa Katavi na hiki ambacho kiko mkoa huu wa Tabora. Kazi inakwenda kweli kweli mtazamaji. Basi nikushukuru sana. Wow, kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, wanasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mtazamaji, nikushukuru sana. Tumeweza kufika hapa katika mto huu wa Ugala. Tumeweza kushuhudia namna ambavyo mafundi wetu wa Tanzania wazawa, namna ambavyo wanajituma kuhakikisha kabisa kwamba usafiri unarejea. Wananchi wa mikoa hii miwili, Tabora na Katavi, wamekosa usafiri mtazamaji.
Lakini kazi kubwa inayofanywa na shirika la reli ni kuhakikisha kabisa kwamba wanapambana na usafiri huu unarejea. Katika vipindi vyetu vijavyo tutaendelea kukuletea mafanikio ya njia hii kurejeshwa. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako. Kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mpiga picha Agustino Bulegea yuko tu hapo nyuma ya kamera. Mtazamaji, nikushukuru sana. Asante na bye bye.